Anayesahau mara kwa mara ni mgonjwa wa akili.
Kwa sasa hesabu zangu hazigawanyiki.
Fata nilivyokuambia.
Huoni kama ni kupoteza kitu ambacho kuligandisha mawazo mwanzoni?
Usije ukadharau wembamba wa sindano wakati hiyo sindano inashona suti.
Babu, mimi najutia maamuzi yangu. Nimeenda mpaka kwenye mizimu ili kusudi niweze kupata mtoto, lakini baada ya kupata mtoto ndio nimezua balaa kabisa, na sijui nalitatuaje mimi.
Sawa, lakini nyinyi watoto wa siku hizi mmekuwa na matatizo sana. Tatizo hili unalo, kwa nini ulikuwa hujaja mapema kuomba ushauri? Baada ya kuharibikiwa ndio najua kwamba kuna babu. Unataka ushauri?
Babu,
Lawama ipo kwa sababu hili ulilitaka mapema mwenyewe, maamuzi uliona unaweza kutosha. Ungelitambua tangu mwanzo, ungelikuja kwanza, baadaye ndio tungejua unakosea wapi na una nini unachotafuta kupata. Hiyo sio nzuri mnachokifanya ujana wenu wa siku hizi. Haya matatizo yatawaendeleza kuto kutumia akili. Akili wewe unajua una mji wa kwako, una familia yako, bado wazee unao. Kwa nini usije ukapata ushauri kabla hujaharibikiwa?
Babu, unadhani mimi nafurahi kuwa hivi? Naumia babu, na mimi natamani niitwe mama. Ni sawa unavyosema. Niliogopa kuja kukuambia, ila sikuwa na namna. Naomba tu nisamee babu yangu.
Sawa, lakini kosa ulilofanya mimi siwezi kuinua mguu wangu au mdomo wangu huu kukueleza wewe. Kama ulikuwa nayajua haya, mimi ndo msiri wako.
Habari.
Salama, hali?
Kwema.
Kwema. Hasani, dunia ni dunia na mtu ni mtu, lakini binadamu tumekosa utu. Tayari nahisi tunaweza kuzidiwa na wanyama, na ukikutana na binadamu mwenzio unahisi uko jehanamu.
Kwa hilo siwezi nikakupinga, maana nahisi binadamu wa sasa hivi nyoyo zao ni kama zimefungwa.
Kwa mapambano haya wanaume mlitakiwa muwe imara.
Ungelikuja ukanieleza mimi kwa ni badala kama mume wako, sio mume wako kukuoa, ni mume wako kama ni mzaliwa kutoka kwangu mimi. Hayo yote sangekuwepo. Dharau zenu ndio hizi, maadili. Neno maadili unayajua? Mmomonyoko wa maadili ndio yamekufika haya. Laiti ungekuwa najua mapema ungelikuja hapa, lakini sasa hivi umechelewa, umesha haribu na mtoto umekosa.
Na baada ya kuwa umekosa mtoto ndio kajua niende kwa babu nije nikusaidie. Na kusaidiaje? Kosa lako mwenyewe ni mapema mno kulileta hili tatizo kwangu. Ungetafakari kabla hujaharibu. Na umeshaharibikiwa ndio ukijua kwamba kuna babu au kuna mama au bibi. Hii tabia ndio mlionao vijana. Vijana leo mmeshindwa kujua kabisa mna wazazi mna wazee. Haya mnayoyataka nyinyi wenyewe, maamuzi yako ndio mwenyewe ulivyoamua, hiyo ni akili yako, utajua utakavyofanya. Sina msaada, mimi sio mganga kienyeji.
Nilijua tu unanichukia babu, na ndio maana sikuja toka mwanzo. Babu, na wewe naye ni muongo, au nipendi babu? Yaani babu, baada ya kunisaidia mimi, una wewe unaungana kunididimiza mimi.
Hivi ulikuja kutaka kushauri au ulikuwa unakuja nifokea? Ushauri gani kipumbavu namna unakuja huku mlishadhamiria kabisa? Mimi sina maneno ya kushauri wewe.
Sawa tu, niache peke yangu.
Wewe nitakuacha peke yako, katafute mume wako alikuwa mfalme mtoto huyu. Wewe utajua mwenyewe. Mimi naenda.
Babu, nakuchukia babu. Umeamua kunitelekeza mwenyewe. Nakuchukia. Nakuchukia. Ah! Ah!
Kwa mapambano haya wanaume mnatakiwa kuwa imara, lakini mnazidi kuonyesha uoga. Mtakuwa waoga mpaka lini?
La hasha, sio waoga. Kumbuka hata Musa alipozidiwa vita alienda kumwambia Mungu, Mungu naomba unisaidie. Lakini Mungu alimwambia Musa, vita hii ni ngumu, kimbia. Iweje sisi watu ambao hatujui hata kumcha Mungu, hata kama tukienda kanisani tunamcha Mungu kwa kubabaisha babaisha tu. Ndimi zetu, nyuso zetu, nywele zetu zinahitaji kufanya haki, lakini mioyo yetu inakataa. Sweetheart, nikuombe kitu. Hii vita ni ngumu. Jinyenyekeze mbele za Mungu, maana safari yetu ni ngumu sana. Nikutakia wakati mwema.
Kwani haufahamu kuhusu Lausa? Au unafikiri kwa maneno yako hayo unayoongea ataogopa? Haitawezekana.
Umekuja kuniambia mzigo ulioshindwa kuutua.
Ni kweli bibi, lakini najiuliza, mtu akizama anazamia ndani au anazamia nje?
Unauliza kuzama, unataka uzame mara ngapi? Wenzio wanachagua maji ya kina kifupi, wewe unachagua maji ya kina kirefu. Una aibu, unatamka kutapatapa. Uzuri wa nguo ya gharama anaijua anayoivaa. Thamani ya kile ulichokitafuta wewe unakijua wewe.
Bibi, nashukuru kwa hili. Kumbe toka mwanzo unafahamu hili mapema, si ndio? Na haukutaka kunipa msaada wa aina yoyote. Hauoni kama naona sababisha hili? Hapa ndipo nimejifunza. Kumbe ndoa lazima kuwe kuna mtu mwingine unayemtegemea pembeni, si ndio? Sasa ni hivi, waache wafe wanaotaka kufa, na mimi katika hili sitojuta. Mimi si nimekosa mtoto, na wenyewe waache wafe, na sitojuta kwenye maamuzi yangu.
Ondoka, sikuhitaji hapa. Ukirudi hapa uje na mambo mapya.
Sawa, ninaondoka, lakini kaa ukijua ili janga tunalila wote, na watu kama wakifa waache wafe, mpaka mimi nitakapopata mtoto ndo na wenyewe wataacha kufa.
Bila kuuteketeza huu mzimu, watu wataumia sana, wataumia mno. Bora mmoja kuliko watatu. Hata nikitazama muda wote ninakuta kwamba watu wanazidi kupotea kwa sababu ya mzimu. Na ili uweze kuuteketeza huo mzimu lazima upate mcha usiku, na atakayeuteketeza mzimu huo lazima na yeye afe, hawezi kubaki, ni lazima. Ili aweze kupona lazima apate mbadala wake. Kama hakuna mbadala, basi na yeye lazima aondoke, hawezi kubaki.
Bora nikuhamishe baba kuliko kuendelea kukaa hapa, maana unaweza ukakuua. Je, uko tayari kuondoka na mimi?
Sauti ya kuimba ni nzuri kwa wale wanaoisikiliza, lakini ni majonzi kwa wenye machozi. Unataka kuniambia tutakapohama tutakuwa tumewasaidia wenye majonzi? Tutaonekana sisi ndio maadui tulioandaa jambo hili. Kwa hiyo mimi siwezi kuhama kutoka hapa kwenda sehemu nyingine, na ilhali watu wanazidi kuumia. Bora kama ni kuumia, niumie nikiwa hapa hapa, lakini nusura ya Mwenyezi Mungu itaninusuru mimi inshallah, na hito ninusuru mimi peke yangu, bali na nyinyi nyote na wengine wote itawanusuru.
Nisamehe baba, ni ugumu wa kichwa changu, ila nitafanya vyote ulivyoniambia. Ninaondoka baba, ila nitarudi kukuona.
Mwenyezi Mungu akuongoze unakokwenda na uzingatie kufanya nilichokuambia.
Babu, nimekuja kukueleza kitu kinachonishangaza. Hivi toka umekuwa mzee wangu, umeshawahi kuona jeneza linatembea peke yake na mtoto mdogo anakunywa damu za watu? Hiki ni kitu kinanichanganya akili, nashindwa niseme nini. Labda pengine mzee wangu, hekima yako na busara zako zinaweza kunipa mwanga kwenye maisha yangu.
Ngoja myaone, tukiwaeleza tuliyoyaona, si tukiwaambia mnakuwa wabishi. Aliyesababisha ni Lausa, kijana kama wewe, alikuja kama ulivyokuja wewe. Tatizo hili halikuweza kutatulika. Kukushauri mimi sijawahi kuona jeneza linatembea wala mtoto anayekunywa damu.
Ndio maana nimekuja kwako mzee wangu kwa heshima na busara. Heshima yako na busara zako na hekima zako ziweze kuniongoza niweze kuepukana na haya mauzauza nayoyaona mtaani. Mzee Bunuke na wewe mzee wangu, mkiambatana mkashikamana, mna uwezo wa kutupa njia vijana tukaweza kujua tunafanya nini katika hiki kijiji chetu. Mzee wangu,
Rehema na amani ziwe juu yako mzee Bunuke.
Naziwe kwako pia. Mwendo mrefu wa uchovu mpaka unafika hapa, kuna tatizo?
Ndiyo, nina tatizo na ninaomba msaada wako mzee Bunuke.
Msaada kutoka kwako?
Mzee Bunuke, naomba unisaidie. Mwanzo nimepita njia ya kushoto, nikajua itanifikisha nakoelekea, nikaacha njia ya kulia. Naomba unisaidie kwa sababu wewe ni mtu wa zamani.
Nilikuwa na shida, unisaidie niweze kupata mti wa mcha usiku.
Njia ya mwenye kufa huwa inaonyesha giza, ionyeshi nuru. Utakuwa ni wewe. Njia yako uliiziba mwenyewe, hakuna mtu mwingine aliyoizima hiyo njia, ila wewe mwenyewe ndio uliyoizima.
Wewe ni mtu wa zamani, tena zama za kale. Naomba unisaidie mti wa mcha usiku hata mizizi miwili. Nakuomba tafadhali usininyime.
Siwezi kukupa, siwezi. Hata kama ningekuwa nayo ndogo, siwezi nikakupa njia uliiziba wewe mwenyewe, siwezi.
Ng'ombe hawezi kusahau zizi lake, na mzazi hawezi kusahau mtoto wake, na babu hawezi kumsahau mjukuu wake. Sisi bado ni wajukuu zako, tunaomba utusaidie tuepukane na haya mauzauza. Babu, hata kama tukikukosea na hata kama tukifanya mabaya mangapi, tunajua wewe ulioyafanya ni zaidi yetu. Tunaomba utuonyeshe mwanga na njia, tuepukane na hizi ziki. Nimejifunza kulingana na makosa, na yule ni mwenzangu, na ye amejifunza kulingana na makosa yake. Tusamehe, tupe mwanga. Nahitaji busara zako na hekima zako ziweze kunipa mwanga wa maisha.